Zimeshakufa nguvu.
Dawa zimeshakufa nguvu.
Eh.
Dada yetu dada Hadija bana, sisi tunashindwa kuelewa sasa hii hali. Lakini dada Hadija, tunarudi tena pale pale, inabidi leo ukubali tu kwamba wamekuzidi nguvu.
Sawa, kwa upande mwingine naweza ngakubali kweli wamenizidi nguvu, lakini wamenizidi nguvu kwa sababu kule dawa nilizofanyiwa zile zimesha expire wakati wake, inabidi nikalinyua. Sasa mimi sikwenda tena.
Au kwenda tena na ilitakiwa uende.
Eh. Nilitakiwa niende tena wakanipike tena vingine yani. Yaani safari sio kunipika tena. Safari ilikuwa ni kunichimbia kabisa kaburi wanizike, nikae siku 7. Nikimaliza hapo ndo wanitoe ili nikamilika kabisa, ambaye hamna mtu ambaye anaweza kunigusa tena. Sasa sikurudi tena, ndugu mtangazaji.
Ukae siku 7. Ukikaa siku 7 si unakufa kabisa?
Hapana, kwa sababu wanajua wenyewe wanachokifanya. Wenyewe sio kama hawana akili, labda wanizike nife moja kwa moja. Wanajua wanachokifanya wenyewe, wanajua jinsi gani wanafanya mradi ile hali ikae sawa baadaye.
I say hii mbona ni kazi sana. Lakini dada Hadija, mara ya mwisho tunakumbuka wewe na kule basi tena. Hayo hiyo ndo story ambayo ulituambia kwamba hauwezi ukaendelea tena na haya masuala ya uchawi wala ushirikina, ila bali wewe upo kwa ajili ya kuwasaidia watu. Je, hii kauli yako bado iko pale pale au umebadilisha?
Naona hukunielewa ndugu mtangazaji. Nimekwambia mimi uchawi kwenda kuanga nimeacha. Uchawi wangu sasa hivi uliokuwepo ni kumsaidia mtu. Na uchawi na mizimu haihusiani kabisa. Kwa sababu kwenye na kule kwenye mizimu kazi yake ni kuponesha watu, yaani kuweka sawa watu. Mizimu haimzuru mtu. Kwa labda ulikuwa hujanielewa hapo katika hicho kipande.
Kwa hivi sasa upo tayari kurudi kule?
Mimi nipo tayari kwa hali hii. Ndugu mtangazaji, kwa hali hii. Lazima yani hapa kikubwa ninachokaa hapa namsubiri mama. Kwa sababu mama nilishamuelekeza haya mambo. Umeona? Kweli siku ile alikuja akaniona na akanisusa, akakasirika, akaondoka kwa sababu ananiambia umeingilia mambo sio yako ya kuhusu bila kunishirikisha. Akanisusa kweli kama aliondoka kama mzazi, lakini na imani atanisaidia tu bado. Hata kama atafikiria uchungu wa mwana atarudi, atakuja kunisaidia.
Bana, huu ni dada Hadija. Huyu binti anapitia katika misukosuko mingi sana. Lakini dada Hadija, huyu mama unayemwita mama mkwe wako ambaye ulienda kumsaidia, yeye ana taarifa kuwa saizi umefikia hali hii au hajapata taarifa yoyote mpaka hivi sasa?
Taarifa yule mama mkwe anaye, na kuna siku alikuja ndo ugonjwa pale ndo wale wadudu wa mwanzo walipoanza kunitoka. Yaani cha ajabu ndugu mtangazaji, mama mkwe sio kunifanyia hivi. Eti anakaribia karibu yangu mimi, anaziba pua hivi, inaona mimi nanuka. Amesahau wema wangu nilomfanyia.
Miguu ilikuwa inanuka au nini kilichosababisha mpaka azibe pua?
Miguu ndio ilikuwa inatoa harufu. Ilikuwa inatoa harufu miguu. Sasa nashangaa ananikaribia tu anaanza kuziba pua. Eti kuna muda ni kunanuka kweli. Akumbuke yeye manyonyo yake yalifanyia hivi nikamsaidia, akumbuki.
I say. Lakini tumetoka kupiga naye story, ile hali bado ipo. Ile hali ya manyonyo anakwambia ni kama pulizo ambalo limejazwa upepo na ule upepo kuondolewa, kwa hiyo yale makovu bado yapo yapo. Na tukamwambia Hadija anakuletea dawa, upo tayari kumpelekea dawa tena umsaidie mama yako?
Kwa sasa hivi ndugu mtangazaji, nitamdanganya. Nikisema eti nampelekea dawa, nitamdanganya. Mwenye tatizo langu hili hapa, sijui nani atakayenisaidia. Kwa hiyo siwezi nikavamia tatizo lingine tena bila kujua hatima ya maisha yangu ipoje.
Bana. Dada Hadija saizi amekaza roho, hayupo tayari tena kumsaidia mtu yoyote. Sasa Hadija, kwa hiki ulichokifanya matokeo yake ndio haya ulioyaona. Ulimsaidia yule mama, lakini tunaona hiki ndio kilichokupata. Je, akitokea mtu mwingine unaweza ukamsaidia tena?
Kwa hili pigo hili sijajua. Sijajua kwa sababu roho yangu naijua jinsi ilivyokuwa na huruma. Inaweza ikatokea, lakini kwa hili tatizo nilokuwa nalo sijajua. Yaani hata kama itatokea, yani labda kwa ndugu yangu, lakini sio mtu tu nikurupuke niende nikamsaidia, haiwezekani.
Lakini wewe ulisema mtu yoyote upo tayari kumsaidia.
Sawa, lakini sasa kwa pigo ile ambalo nilopewa Siwezi kukurupuka tena. Siwezi kukurupuka kumsaidia mtu ovyo ovyo, kwa sababu unamsaidia mtu, mtu basi awe na shukrani na fadhila, aje Hadija, asante umenisaidia, lakini hamna. Ona sasa hivi maumivu nayabeba mimi, wadudu wananitoka mimi. Hivi kuna mtu ashawahi kuja kuniambia Hadija, naomba hiyo miguu yako nibaki naye mimi, yangu mimi chukua? Hakuna. Nahangaika mwenyewe. Kwa hiyo najifunza kitu, wasione kama wananikomoa, mimi najifunza kitu. Endapo ni mwenyewe mtu akipata tatizo, na mimi sasa hivi nitakuwa namwangalia tu hivi. Nitashindwa kumsaidia kwa sababu nikimsaidia hana hisani yoyote, shukrani yoyote. Nipo tu peke yangu. Toka mnavyokuja mshawahi kuona kuna mtu pembeni yangu labda ananiuguza? Nipo tu mwenyewe. Tumaini langu silijui litapatikana vipi.
Huyo ndo Hadija bana, saizi kidogo amebadilika. Dada Hadija, labda nikuuze tu maswali ya kawaida tu kwamba saizi umefikia hatua ya kutoa funza miguuni. Je, kuna maumivu yoyote unayoyahisi miguuni au maumivu yapo wapi yani unavyohisi wewe? Kwa sababu wewe ndo mhusika mkuu.
Maumivu bado yapo, lakini tofauti kama yale ya mwanzo kabisa, yale makali sana hapana. Yale una na kumbe ule ukali wa maumivu ilikuwa ni mwanzo wa, yani chanzo cha kutoka wale wadudu. Kwa hiyo hasira yake ile maumivu yale hasira ndio yakaamua kutoka wale wadudu. Kwa hiyo kidogo sasa hivi maumivu yametulia, ila ndio hivyo kama mnavyoniona wadudu wananitoka.
Bana, wadudu wanamtoka dada yetu, dada Hadija. Dada Hadija, mbali ya hayo maumivu unayoyahisi, tumekukuta umekaa. Mara ya kwanza tulikukuta umekaa na inasemekana hata kutembea ulikuwa hauwezi. Vipi saa hizi unaweza hata kutembea kidogo? Maana ikifikia hali hii hatuelewi sisi sasa unaishije?
Yaani ndugu mtangazaji, kutembea bado sijachanganya. Yaani nipo kama mtoto mdogo anaanza te, yani mpaka mtu aje ni support. Umeona kama hapa mlivyonikuta? Yaani hapa kuna mtoto kapita, nikamuita, "Wewe mtoto njoo." Akaniamkia, nikaitikia. Nikamwambia naomba mnisaidie kunitoa nini? Kunitoa nje. Nilimuita hapo, nilikaa mlangoni. Umeona? Nikamwita ule mtoto ndo akanisaidia, ndo niko hapa. Hapa nyewe mkiondoka pia navizia mtu atakayepita yoyote, mimi ninaye namuita, atanishika mkono, nitarudi ndani.
Bana, pole sana dada Hadija.
Nishapoa.
Aisee, hii unapitia hali ngumu sana. Maumivu unayoyahisi umemeza hata Panado kidogo. Panado kwa sababu Panado unajua inapunguza maumivu au Action dawa tatu.
Hapana, sijameza Panado wala nini, ila nataka baadaye kuna mti mmoja hivi mwarobaini. Ndio huo mwarobaini huo nataka ni kuna mtu hata akipita tu. Nitamwagiza kanchume hata majani mawili matatu nije niyatwange kwenye kinu hapa, niyakamue ninywe. Najua tutanisaidia.
Maana wewe na hizi dawa za hospitalini ni mbali mbali.
Hatupatani kabisa na dawa za hospitali.
Bana mtazamaji, huyo ndo dada yetu Hadija amefikia hatua ya kutoa funza miguuni. Sisi tumekuja kupiga naye story mbili tatu. Hii hali tuliyomkuta nayo tukasema hapana, lazima watazamaji waone, wajue nini kinachoendelea. Dada Hadija, unaambia nini sasa hawa wapenzi watazamaji, marafiki zako, ndugu zako wa karibu, unaambia nini dada Hadija?
Nataka niwaambie kwanza, nataka kwanza niwaombe msamaha kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo